Kumbuka Yesu amekutana na watu wamebeba jeneza, wanakwenda kumzika kijana pekee wa mama mjane. Yesu anafika pale, anamuona yule mama, Yesu akamwonea huruma. Yesu kwa sababu anaguswa na mahitaji yetu, anaguswa na maumivu yetu, Yesu anagusa jeneza la yule mtoto, watu wakasimama. Alafu Yesu anaongea na yule kijana, anamwambia, kijana, ninakuambia inuka. Na siku hii ya leo ninakuambia kwa mamlaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kijana, nakwambia inuka. Wewe uliyejikatia tamaa ya maisha yako, wewe uliokatia tamaa ndoto zako, ninakwambia kijana, inuka katika jina la Yesu. Wewe uliyekatia tamaa mahusiano, wewe uliokatia tamaa huduma, ninakwambia kijana, ni wakati wa kuinuka. Wewe uliokatia tamaa familia, wewe uliokatia tamaa masomo yako, nataka nikwambie sasa kijana, ni wakati wa kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Yesu akazungumza na yule aliyekuwa mfu anayekwenda kuzikwa, yule maiti akainuka. Kwa nini aliinuka? Kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Yesu Kristo. Anasema akainuka, akaketi, akaanza kusema, akaanza kuongea. Sasa Biblia haituambii alianza kusema nini. Huyu kijana ambaye alikuwa amekufa alianza kusema nini? Mimi nataka kuamini kwamba alianza kuongea na kumshukuru Yesu kwamba asante kwa kunirejeshea uzima tena, asante kwa kunirejeshea matumaini tena. Nilidhani nimepotea, nilidhani ndio mwisho wangu, nilidhani ndio nakwenda kuzikwa, nilidhani ndio nakwenda kupotezwa, lakini Yesu umesimamisha msafara uliokuwa unakwenda kunizika na umeamuru niweze kufufuka. Ninakutangazia rafiki yangu katika jina la Yesu, Yesu Kristo asimamishe msafara unaokwenda kukuzika. Yesu Kristo asimamishe msafara unaokwenda kukuchimbia maisha yako na aweze kukuinua kutoka katika jeneza ulilopo, katika hali ngumu uliopo, katika maumivu uliopo. Yesu Kristo akuinue na akutoe huko. Yesu akasema, kijana, ninakuambia inuka. Kijana, ninakuambia inuka. Na unapoinuka, anza kujitamkia ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Anza kujitamkia neno la Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema Yesu akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Yesu akampa mamaye. Alafu nini kikatokea? Anasema hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari yake ikaenea kote katika Yudea yote na katika nchi zote za karibu. Muujiza wa kimungu unapotokea kwenye maisha yetu, Mungu huwa anatukuzwa. Muujiza wowote ambao umetendwa na Mungu ama muujiza wowote ambao ni wa kimungu, ni muujiza ule ambao utamrudishia Mungu utukufu wote. Nataka nirudie tena, muujiza wa kimungu, muujiza unaotokana na nguvu za Mungu, ni muujiza ambao watu wakiuona hawatamshangilia mwanadamu, bali watamrudishia Mungu sifa na utukufu wote. Baada ya Yesu kumfufua yule kijana, mtoto wa mama mjane, Biblia inasema mji mzima ukataharuki na wakamtukuza Mungu wakisema, Mungu amewakumbuka watu wake. Muujiza ulitendwa kwa mtu mmoja, lakini ukagusa jamii nzima. Huo ndio muujiza wa kimungu. Mungu anapokutendea wewe kitu, lengo lake ni kugusa jamii yote inayokuzunguka. Na katika jina la Yesu ninakutamkia Mungu akutendee muujiza ambao utasababisha familia yako imtukuze Mungu. Mungu akutendee muujiza ambao utasababisha ofisi yako yote iseme Mungu amewatembelea watu wake. Mungu akutendee jambo ambalo nchi yote itasikia na iseme hakika Mungu amewakumbuka watu wake. Hiyo ndiyo miujiza tunayoitaka, miujiza ambayo inapotendeka watu watamuinua Yesu Kristo na kumtukuza Mungu, kwa maana yeye ndiye aliyetenda. Haijalishi Mungu atanitumia ama atakutumiaje wewe kufanya miujiza, lakini utukufu, heshima, enzi na adhama vyote vinatakiwa virudishwe kwake yeye Mungu aliyewatendea watu wake. Mungu akubariki rafiki yangu. Asante kwa kusikiliza mafundisho haya siku ya leo. Kumbuka tumesoma Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Rejea uende na wewe ukajifunze tena na tena. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa neno hili ambalo tumelipokea leo. Wewe ukamwambia yule kijana aliyekuwa mfu, kijana, ninakuambia inuka. Na sasa katika jina la Yesu ninazungumza na kila anayetazama video hii. Ninatamka kwa imani kwamba ni wakati wa kuinuka katika jina la Yesu. Hata wale ambao walikuwa wanaona maisha yao yanakwenda kufukiwa, kwamba ndoto zao zimefikia mwisho wanakwenda kufukiwa, ninakutamkia katika jina la Yesu, ni wakati wa kuinuka katika jina la Yesu. Amen. Amen.